Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Tupo na Jesca Manji mapema sana, lakini tayari amekwisha fika hapa. Ni Terminal 1 kwa ajili ya kuwapokea timu yao pendwa Young Africa wakirudi na kombe la CRDB Bank Federation Cup. Bwana, wananchi hamuna kazi ndogo mjini.
Hatuna kazi ndogo hata kidogo kama kubeba makombe mara tano na mtandika mtani, ni furaha iliyoje.
Ndio. Hongereni sana.
Asante.
Na tunaona namna gani ambavyo msimu huu umekuwa mzuri zaidi kwa upande wenu. Makombe matano, lakini bado umeniambia mara tano mmemfunga mtani wenu Simba, na hiyo ndo raha ya utani wa jadi. Pengine labda kipi zaidi ambacho mnakitarajia sasa kuelekea msimu ujao? Msimu huu pengine umekuwa mzuri, pengine kwa mwenendo huu mnatarajia kipi kuelekea msimu ujao?
Msimu huu tusiseme kwamba ni mzuri kwetu, msimu huu ulikuwa mbaya kwa sababu ligi yenyewe ilivyokuwa inaongozwa, nadhani watu wote mlikuwa mnaona. Walitaidi kubebwa, yani watani walibebwa vile ambavyo inawezekana kubebwa, lakini ilishindikana kwa sana.
Walibebwa?
Dakika 15 zinaongezwa, lazima Simba ashinde ili aweze kuchukua ubingwa. Unajua kama timu yako inajua tu. Wafanye usajili wa kutosha ili mwakani tuwe tuna mshindani. Maana sasa hizi mshindani wetu ni Singida na sio Simba tena.
Bwana.
Mara tano na kufunga nyumbani kwako.
Singida ambao mliambiwa ni Yanga B yenu.
Na hata Simba ni Yanga B.
Kumbe Simba nao ni Yanga B.
Simba ni Yanga B, imetoka ubavuni wa Yanga. Yanga 1935, Simba 1936. Nani Yanga B hapa?
Kwa hiyo nyinyi ndo mlimzalisha yeye.
Sisi ndo tumemzalisha, ametokea ubavuni kwetu sisi. Kwa hiyo Simba ni hawa, Yanga ni Adamu.
Mnafanya mnavyotaka nyinyi.
Yaani tunamfanya tunavyotaka sisi, na ndio maana tarehe 8 amekimbia.
Kumbe.
Mara tarehe 15 sababu haziishi, amekuja nimemtandika mbili. Ule ni mwembe wangu wa uani, ninapoamua muda wote kuumwagia maji, kuoshea vyombo, kitu chochote ninachotaka kukifanya kwa Simba mimi ninakifanya. Naigeuza tu. Yaani namgeuza kama chapati.
Wewe bwana, pole pole da Jessica, pole pole bwana.
Ah, ni kweli, ni kweli, namgeuza kama chapati.
Simba hii ambayo inakwambia basi tu kwa vile wanajenga timu ndio maana mmewaweza. Ila wangekuwa vizuri.
Wanajenga timu, imekuwa gorofa ambalo aliishi kila siku anajenga timu wao. Ni gorofa ile aliishi kila siku anajenga timu.
Ndio wanavyosema, lakini
Ah, wao wanajenga timu, nimekuwa gorofa, magorofa Kariakoo yale pale yanajengwa na yameisha. Hii barabara hii hapa inayotoka Kinyerezi imejengwa na imeisha. Watu gani wanajenga timu karibu miaka 5 6 na yani project gani?
Si ndo project hiyo tena mwalimu wao alosema?
Wachezaji wazee wale. Israeli Mwenda kana Mpanzu, unamwona kijana yule?
Yupi mzee? Mpanzu yule si mtoto kabisa, ametangazwa.
Ah, subutu.
Wamesema amemtoa huko Kongo 24 hivi, bado kitoto cha 2022.
Ah, astaghfirullah. Ah, ya. Israeli Mwenda unasemaje?
Kwa Mwenda na Mpanzu?
Oh, alilamba nyasi za taifa yule. Ameomba poa, anahama upande.
Eh bwana wewe. Mpanzu mmempa Mwenda.
Ah, hii Yanga inayokuja sasa hii kazi tumempa Mwenda kwamba huwezi kuchukua ubingwa bila Mpanzu. Tukasema yes, lete timu tukuonyeshe mpira unavyochezwa. Sajilini.
Ndio.
Maneno wapunguze. Tunaenda klabu bingwa, yeye anaenda shirikisho, si ndio?
Anaenda naye klabu bingwa.
Tunaenda naye klabu bingwa.
Sikamaliza nafasi ya pili.
Kwa ile timu ile. Kwa ile timu ile.
Ndio.
Wajipange.
Wajipange vipi wakati sasa wamefika hadi finali kama wewe vile ulivyofikaga?
Final, mimi nimefika finali sikatai. Wangeleta kombe, unadhani kuleta kombe ni kama kubeba mchele kutoka Mbeya kuleta Dar? So rahisi dada.
Lakini mwalimu anasema ile ni kama bonus. Project yenyewe nilikuwa na hawajatarajia vile yote. Yaani ilikuwa ni kama bonus.
Maneno ya mkosaji, ya mkosaji. Amekosa vikombe vyote, lazima aongee hivyo. Umekosa kikombe cha chai hola, ndoo hola, lita hola, hata mchele wa kurudi nao da mtani hola. Unataka nini mtani? Njoo usherekee ubingwa hapa leo, ni paredi mwanzo mwisho mpaka Jangwani.
Ndo mnamuita Viola mwenyewe.
Jamani Aviola
Kwa nini lakini?
amependwa na mama. Kapendwa na Pacome Aviola. Ah, jamani Aviola amependwa na Pacome. Jamani Aviola.
Sawa, tusubiri.
Huyo.